إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، مدرسة تفتح أبوابها بعد ساعات قليلة بمشيئة الله تبارك وتعالى، فهل ترجون أننا نحيا فندرك تلك المدرسة ونلتحق بها؟ وإذا التحقنا بها هل نتخرج فيها مع الفائزين أم الفاشلين؟ إنها مدرسة رمضان، مدرسة التقوى والقرآن، وموسم الرحمة والغفران والعتق من النيران. إخوة الإيمان, kuna madrasa ambayo itafungua milango yake pengine baada ya masaa machache. Je, tunatarajia kuwa hai na kuidiriki madrasa hiyo na kujiunga nayo? Na je, tunapojiunga nayo tunatarajia kugraduate katika madrasa hiyo pamoja na waliofaulu au watakaofaulu au pamoja na waliofeli na kukhasirika? Madrasa yenyewe, ikhwata al-iman, ni madrasa ya Ramadhan, msimu wa rahma, msimu wa maghfirah, na msimu wa kuwekwa mbali na huru ni moto. Ikhwata al-iman, falnaqif thalatha waqafat wa nahnu muqbiluna ala hadha ash-shahr, shahr Ramadhan al-mubarak. Visimamo vitatu na huku tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alwaqfatu alula hiya at-takhliyatu qabla at-tahliya. Kisimamo cha kwanza, ikhwata al-iman, ni kisimamo cha kujitahirisha kabla ya kujipamba. Fatakhliyatu muqaddamatun ala at-tahliya. Siku zote mtu anajisafisha, anajitahirisha, anaoga, kisha ndio anavaa nguo zake nzuri. Fadar'u al-mafasidi muqaddamun ala jalbi al-masalih, wa hadhihi qa'idatun fiqhiyya. Siku zote tunakimbilia kuondosha mafsada, kisha ndiyo tuhakikishe maslaha. Tunaondosha kibaya, kisha ndiyo tunajipamba na kizuri. Na makusudio ya at-takhliyatu qabla at-tahliya an yabdaa al-muslimu al-aqil bi ashrafi jawarihihi wa a'zamihi. Tunakusudia kwa kaida hii ya at-takhliyatu qabla at-tahliya ni kuwa Muislamu aanze na kiungo chake ambacho ndiyo kikubwa zaidi.
Na ndiyo kitukufu zaidi katika jumla ya kiwiliwili chake chote, autahirishe moyo wake mimma yahulu bainahu wa baina rabbih, ausilihishe moyo wake na kila ambacho kitakuwa min sha'nihi an yufsida qalbah, wa dhalikum anna salamata almar'a bisalamati qalbihi. Kusalimika kwa mwanadamu, ikhwata aliman, ni kusalimika kwa moyo wake. Kwa hivyo Muislamu mwanzo autengeneze moyo wake, na huku anaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wadhalika lianna yawma alqiyama wa huwa yawmu nashri dawawin al-a'mal. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun, mali hayatofaa kitu, watoto hawatofaa kitu, illa man ata Allah biqalbin salim, illa yule aliyemjilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo wake ni salama, moyo wake ni msafi, moyo wake hauna shirk, hauna shak, moyo wake ule hauna nifaq, hauna taqatu, hauna ghil wala hasad wala hiqd wala dhaghina wala baghdha wala shihna, fayutahhira qalbahu min kulli hadhihi al-amrad. يقول النبي عليه الصلاة والسلام في الصحيحين: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Mtume عليه الصلاة والسلام katika hadithi ya Nu'man ibn Thabit radhiyallahu ta'ala anhu fi sahihain anatuambia, jueni na kutanabahi, katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kinofu cha nyama. Kinofu hiki kikiwa kizuri, kikisilihi, kikitengea, basi mwili wako wote utakuwa ni wenye kutengea. Wa fil muqabil, kinofu hiki kikiharibika ni sababu ya kuharibika mwili mzima, ni sababu ya kuharibika kiwiliwili chote na viungo vyote. Mtume akatutanabahisha kuwa kiungo chenyewe ni moyo. Kwa hivyo Muislamu mwenye akili ni yule ambaye kwamba anakuwa na pupa asiingiliwe ni mwezi mtukufu wa Ramadhan ila ameutahirisha moyo wake kutokamana na shirk, kutokamana na shak, kutokamana na itiyanul bid'a, kutokamana na mukhalafatu sunna, kutokamana na almukhalafat ash-shar'iyya, bali al-israr ala as-saghair wal-kaba'ir wa ghairi dhalika min al-ma'asi. Alwaqfatu athaniya, kisimamo cha pili, ikhwata al-iman, an yabda al-muslim bilwajibat. Muislamu ni dharura mwanzo aanze na yale mambo ya wajibu, ayahakikishe mambo yale kwa namna itakiwayo, yani asitekeleze zile alfaraidh walwajibat kama namna alivyotubainishia Mola Subhanahu wa Ta'ala na Rasulullah alayhi salatu wassalam. Wa min tilka alwajibat salawatu alkhams, ni hizi sala tano. Akawa Muislamu anazitekeleza sala hizi tano ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Tumesema Ramadhani ni madrasa ya kujifunza, ni madrasa ya kujikuza. Muislamu unapoingiliwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi fahamu kuwa ni mwezi wa kujitahirisha, ni mwezi wa kujikuza. Yale matendo utakayofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan uwe ni mwenye kuendelea nayo baada ya Ramadhan. As-salawatu al-khams fi buyuti llahi tabaraka wa taala ma'a ibadillah, ni kutekeleza hizi sala tano katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, misikiti, kuzitekeleza kwa jamaa. Na vile vile wasiyamu Ramadhan siyaman yasumu fihi al-insan an qalbihi, lisanihi wa sairi jawarihi amma haramahu Allah tabaraka wa ta'ala. Afunge Ramadhani saumu ambayo kwamba kwanza utafunga moyo, utafunga ulimi wake, kisha na viungo vyake vyote na kila alichokiharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha ata al-insan bihadha kullihi kamilan ghayra manqus fahuwa ala khairin adhim. Zamani Muislamu atatekeleza sala zake tano hizi kwa namna itakiwayo, kama namna alivyozitekeleza Rasulullah alayhi salatu wassalam, kisha akafunga saumu ambayo kwamba Unafunga ulimi na kila urongo, unafunga ulimi na kusengenya. Wadhalika lianna an-nabiy alayhi salatu wassalam qal man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mtume alayhi salatu wassalam anawahutubia wale ambao kwamba wanafunga njaa, wale ambao kwamba wanajizuia kula na kunywa, lakini ndimi zao na viungo vyao havizuiliki na alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatuambia yule ambaye kwamba hatoacha neno la urongo, qaula zur wal amal bihi, na kulifanyia kazi neno hilo na mambo ya kijinga, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na somo yake, hana haja na kukaa njaa kwake na kukaa kiu kwake. Fayasumu al-insan siyaman yasumu fihi al-qalbu wal-lisan wa sa'iru al-jawarih amma harramahu Allah tabaraka wa ta'ala. Fa fi as-sahihayn jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa huwa min ahli Najd tha'ir ar-ra's, yusma'u qawluhu aw sawtuhu lakinahu la yufqahu, yusma'u dawiyu sawtihi wa la yufqahu mimma yaqul. Hadithi hii hadithun sahih akhrajahu shaykhani fi sahihayhima. Huyu bwana ambaye alikijulikana kwa jina hili Dhimam ibn Tha'laba, huyu alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na alikuwa ni mtu wa kutoka sehemu za Najd, na Najd ni baina ya Hijaz, Saudia na Iraq. Alikuja huyu bwana kwa sifa hizi, thaira ras, nywele zake kubwa, hakuzichana, kana kwamba atoka safari. Yusma'u dawiyu sautihi wala yufqahu mimma yaqul, yani anazungumza kwa sauti ya juu lakini haeleweki anachokisema. Hatta dana min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mpaka alipoketi karibu na Mtume alayhi salatu wasalam. Fa idha huwa yasalu anil islam, mwida anamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam kuhusu Uislamu. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, as-salawatu al-khams fil yawmi wal layla, ni hizi swala tano mchana na usiku. Huyu bwana akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, hal alayya ghayruha, je, nina swala za faradhi kando na hizi tano? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, la illa an tatawwa, huna za faradhi nyinginezo katika sala ila zile swala za sunna, swala za kujitolea. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam fadhakara lahu as-siyam, Mtume akamtajia na siyam, siyamu Ramadhan. Huyu bwana akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, hal alayya ghayruhu, je, nina saumu ya faradhi kando na saumu ya Ramadhani? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, la illa an tatawwa, huna saumu nyingine ya faradhi kando na ya Ramadhani ila saumu za kujitolea, saumu za sunna, Jumatatu na Alhamisi, saumu ya sita, thalathatu ayamin min kulli shahr wa hakadha. Qala rawi fadhakara lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam az-zaka, Mtume akamtajia na zaka. Huyo bwana akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, hal alayya ghayruha? Qala lahu an-nabiy alayhi salatu wassalam, la illa an tatawwa, huna nyingine katika kutoa katika mali za faradhi kando na zaka, illa an tatawwa, illa zile za kujitolea. Qala rawi faadbara ar-rajul wa huwa yaqulu wallahi la azidu ala hadha wala anqus, la azidu ala hadha wala anqus. Mpokezi wa hadithi anatuambia bwana huyu baada ya kutajwa haya mambo matatu, sala na saumu na zaka. Ulama wanatuambia Mtume hakumtajia hija kwa sababu hija ilikuwa bado haijafaradhishwa. Mtume hakumtajia shahada kwa sababu huyu bwana ni Muislamu. Akamtajia hizi nguzo tatu. Yule bwana baada ya kuambiwa hivi, faadbara ar-rajul, akaondoka na huku anasema na kutia kiapo, wallahi sitozidisha juu ya haya kama vile sitopunguza. Sitozidisha, yani nitatekeleza haya ya faradhi, wala sitozidisha kwa kutekeleza ya sunna, lakini sitofanya nuksan, kasoro katika haya ya faradhi. Mtume alayhi salatu wassalam kayasikia haya maneno, faqala alayhi salatu wassalam, aflaha in sadaq, Mtu huyu amenali saada, mtu huyu amefaulu ikiwa kweli atasema kweli katika mazungumzo yake, ikiwa kweli atayahakikisha haya aliyosema, hakika huyu ameingia katika jopo la waliofaulu. Alwaqfatu thalitha, kisimamo cha tatu, ikhwata aliman, ni kuwa Muislamu baada ya kuyatekeleza haya ya faradhi kwa namna inavyotakikana, kama namna tulivyopokea kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam, faliyakun lahu hadhun min an-nawafil, ajiwekee nafasi katika mambo ya sunna, ajitengee wakati wa kutekeleza zile swala za sunna, arrawatib alqabliyah walba'diyah, na nyinginezo katika swala za sunna, min salati ad-duha, na kwa munasaba wa Ramadhani salatu alqiyam, min salati tarawih wa salati tahajjud. Ni Muislamu kutekeleza hizi swala za sunna, kwani hizi za sunna ndizo zenye kujaza yale mapengo. Swala zetu ikhwata al-iman, kwa hakika, je, ni swala ambazo twataraji? Ni swala za kina Dhimam ibn Tha'laba, hawa waliosema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, wallahi la azidu ala hadha wala anqus. Wewe watarajia Muislamu kwa hizi swala zako tano unazoziswali, uko ndani ya sala, imamu akitawilisha walalamika, uko ndani ya sala wafikiria biashara zako na maduka yako, kisha wataka kujilinganisha na kina Dhimam ibn Tha'laba alisema wallahi la azidu ala hadha wala anqus. Ni dharura kwa kila Muislamu kujiwekea nasibun minan nawafil, wa min tilka an-nawafil salatu al-qiyam ma'a al-muslimina fi al-masajid. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Alhamdulillah ala ihsanihi, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه عميما، نادى العباد نداء حق آمرة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إخوة الإيمان، nasaha mbili nikijihusia nafsi yangu na nikiwahusia nyinyi ndugu zangu. An-nasihatu al-ula hadith min ahadith an-nabiy alayhi salatu wassalam, wa hadha al-hadith kharajahu al-imam Abu Dawud fi sunan biisnad sahih. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii anatuambia katika kuhimizana ikhwata al-iman kuhudhuria salatu al-jum'ah katika mwanzo wa nyakati zake. Hili naligusia ikhwata al-iman kwa munasaba wa ufunguzi rasmi wa msikiti wetu huu. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia, man ghassala yawm al-jum'ah waghtasal wa masha wa lam yarkab wa dana min al-imam wastama' wa ansata wa lam yalghu. Qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, man ghassala yawm al-jum'ah واغتسل وبكر وابتكر ومشى ولم يركب ودنا من الإمام واستمع وأنصت ولم يلغو. Mambo kumi haya. Tuweni makini ikhwata iman katika kuyapulikia. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia, man ghassala yawm aljum'ati waghtasal, yeyote ambaye atafanya mawili haya, kwanza ghassal waghtasal. Wanavyoni wana maneno mengi sana katika kutueleza tofauti ya ghassala waghtasal.
Lakini tuchukue kauli moja katika jumla ya akwali zilizosemwa. Man ghassala yawma aljum'ati waghtasal, yeyote mwenye kuosha viungo vyake vya wudhu, yani akatawadhi, waghtasal, na akaoga josho la janaba, waghtasal, akaoga, sio josho la kikawaida, sio kuoga kikawaida, umetoka kazini unajimwagia maji, umetoka mpirani unajimwagia maji, la, kuoga kama namna unavyooga janaba. Kwa ushahidi wa hadithi nyingine tutaishiria insha Allah taala. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia man ghassala yawm aljum'ati waghtasal, yule ambaye kwamba atatawadhi, waghtasal, akaoga kwa ajili ya Ijumaa, sio kuoga kwa ajili ya kwenda kazini, kwa ajili ya Ijumaa. Waghtasal wabakkara wabtakar, vilma viwili hivi, bakkara wabtakar. Ulama wanatuambia bakkara, akahudhuria mwanzo wa nyakati za Ijumaa. Ijumaa, ikhwata al-iman, ina nyakati. Mtume alayhi salatu wassalam, wal hadithu fi sahihain, qala man ightasala yawm al-jum'ati ghusla al-janaba, wa hadha huwa mahallu shahid. Tuliposema kuwa tutaishiria hiyo hadithi, hadithi yenyewe ndio hii. Man ightasala yawm al-jum'ati ghusla al-janaba, yoyote mwenye kuoga siku ya Ijumaa ghusla al-janaba, josho la janaba. Kwa hivyo josho linalokusudiwa hapa ni josho la janaba, tena ni josho la Ijumaa. Kwa hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia idha ata ahadukumul jum'ata falyaghtasil, zamani anapoijilia mmoja wenu Ijumaa na aoge. Kwa hivyo hili la kuoga si kuoga asubuhi kwa ajili ya kazi kisha alafu utakuja msikitini, la, ni kuoga kwa ajili ya Ijumaa. Ijumaa, ikhwatal iman, yataka matayarisho. Ikiwa kweli sisi tunataka fadhila za Ijumaa, tuipulikie hadithi hii. Mtume anatuambia man ghassala yawm aljum'ati waghtasal wa bakkar, na akarauka katika mwanzo mwa nyakati za Ijumaa. Mtume alayhi salatu wasalam katika hii hadithi, man ightasala yawm aljum'a ghusla aljanaba thumma raha fi as-sa'ati al-ula fakaannama qarraba badana, wa man raha fi as-sa'ati ath-thaniya fakaannama qarraba baqara, wa man raha fi as-sa'ati ath-thalitha fakaannama qarraba kabshan aqran, wa man raha fi as-sa'ati ar-rabi'ah fakaannama qaddama dajaja, wa man raha fi as-sa'ati al-khamisah fakaannama qarraba usfuran, wa man raha fi as-sa'ati as-sadisah fakaannama qarraba bayda. Mambo masita haya, nyakati sita hizi. Ulama wametugawanyia nyakati hizi kwa kauli sahihi, wal ilmu inda Allah, ni kutoka kuchomoza kwa jua mpaka khatibu atakapohudhuria. Jua kwa wakati wa sasa kwa watu wa Mombasa la chomoza saa 12:30. Khatibu mara nyingi imezoeleka kupanda mimbari ni saa 6:30. Tugawanye hayo masaa kutoka saa 12:30 mpaka saa 6:30 ni masaa 6. Kwa hivyo yule anayehudhuria msikitini katika saa ya kwanza kutoka 12:30 ya asubuhi mpaka saa 1:30, kana kwamba ametanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngamia ambaye pengine gharama yake ni 200,000. Anayehudhuria katika saa ya pili, saa 1:30 mpaka 2:30, na namna hiyo kila jisaa kuna fadhila yake. Kwa hivyo saa ya kwanza ni ngamia, saa ya pili ni ng'ombe, saa ya tatu ni kondoo mwenye pembe kwa sababu ndiye mwenye thamani zaidi, saa ya nne ni kuku, saa ya tano ni kisigi kwa riwaya, na saa ya sita ni yai. Leo Muislamu wewe unakaa kazini kwako, unakaa nyumbani kwako, unasubiri mpaka adhani ya pili ndio unaingia msikitini. Wewe hata hilo yai umelikosa, yai ambayo thamani yake ni shilingi 20, kiasi yule aliyetanguliza ngamia ambaye thamani yake pengine ni 200,000.
Uko wapi wewe mwenye shilingi 20 na 200,000? Kwa namna hiyo, ikhwatal iman, misikiti ya huku kwetu mara nyingi hufunguliwa kuanzia saa 5. Sijui mimi fadhila hizi tunazipata namna gani. Kwa namna hiyo tutawaomba wana idara wa msikiti wetu huu, kwa uchache msikiti wetu huu ufunguliwe kuanzia saa 3 Ijumaa. Ikiwa tutakosa ngamia, tutakosa ng'ombe, basi tusikose huyo kabshun aqran. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia, waman raha fi saati sadisa fakaannama qarraba bayda, na yule ambaye kwamba atakuja msikitini katika saa ya 6, saa ya mwisho, hapo khatibu hajakuja, fakaannama qarraba bayda, huyo ni kana kwamba ametanguliza yai, yai ambalo gharama yake ni shilingi 15 mpaka shilingi 20. Fa idha hadara al-imam hadarat al-malaikatu yastami'una adh-dhikr. Khatibu anapokuja, imamu anapohudhuria sala, basi hata wale malaika walioko milangoni ambao wanaandika wale waliokuja mwanzo na wanaowafuatia hufunga vitabu vyao na wao wakakaa kusikiliza dhikr. Almuradu bidhikr istima'u alkhutba. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikri llah. Qala ulama'una ila dhikri llah ay ila istima'i al-khutbah. An-nasihatu athaniya, nasaha ya pili ikhwata al-iman, ni nasaha ya kudumisha usafi wa misikiti. Na wala sizungumzi hili kwa sababu ya munasaba wa ufunguzi wa msikiti. Hili ni kwa msikiti huu na misikiti mingine yote. Hadhihi almasajid laha hurmatuha. Hii misikiti ikhwata al-iman ina heshima yake. Mbona nyumbani kwako kwenye sofa seti yako na majlisi yako na kapeti yako huifanyi namna unavyotaka, lakini kwenye msikiti ndiyo ukate kucha zako utupe kwenye kapeti. Umekuja umetoka kazini, karamallahu samiin, wafanya kazi za kuuza samaki, za kuuza papa, umeingia msikitini na vumba la samaki, yani msikiti mzima umekuwa zii kwa sababu ya harufu yako. Kisha wewe ujitandike, ujilaze kwenye ardhi, ufukize hili zulia. Sizungumzi hivi ikhwatal iman kwa munasaba wa msikiti huu, nazungumza kwa misikiti yote, kwa sababu haya ni mambo ambayo twaishi nayo, twayaona. Mara ngapi tunaokota uchafu msikitini? Kwa nini iwe hivyo? Ikiwa kapeti yako nyumbani waichunga na wailinda, hutaki ichafuke, na ikichafuka haraka unasafisha, basi kapeti ya msikiti ni mimbabi aula. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja, wal hadithu sahih, raa nukhamatan fi alqibla, siku moja Mtume aliona kohozi au mate, mtu ametema upande wa qibla kwenye mihrab. Faghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akakasirika sana, hatta ihmarra wajhuhu, mpaka uso wake Mtume alayhi salatu wasallam ukabadilika, ukawa mwekundu kwa sababu ya hasira. Basi kwa bahati nzuri akasimama na mke mmoja wa Kiansar. Mwanamke huyu fahakatha, akaenda akaondosha kohozi lile akalifuta, waja'alat makanaha khaluqan, akajaalia mahali pake harufu nzuri. Mtume alayhi salatu wasalam akafurahishwa na tendo lile, mpaka akasema alayhi salatu wasalam, ma ahsana hadha, ni uzuri ulioje namna hii. Misikiti ikhwata iman ina hurma, misikiti atakayepewa heshima yake, misikiti atakaichungwe toka wana idara mpaka sie waswaliji. Ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha usafi katika msikiti. Usitoke chooni na maji yako ukaja ukaeneza maji kwenye carpet, usitoke nje na miguu yako michafu ukaingia kwenye carpet. Na si msikiti huu, bali misikiti mingine yote ikhwatal iman. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma sallimna li Ramadan. Allahumma sallimna li Ramadan. Allahumma sallimna li Ramadan.
وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، واجعلنا فيه من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا فيه من الأشقياء المطرودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.